Tunafika mwisho wa somo letu, nguzo nne za huduma za mtumishi wa Mungu. Na pointi yetu ya nne ni maono. Maono kwa njia nyingine ni vision. Unapokuwa na vision au maono, lazima yahifadhiwe. Unapokuwa na maono, lazima yachungwe. Unapokuwa na maono, lazima yalindwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaweza tukapata hayo maono kwa njia nyingi sana. Njia mojawapo ni njozi au ndoto. Na ndio maana unapokuwa mtumishi wa Mungu lazima ulale mahali fulani ambapo panatulia sana, hapana kelele. Maana kupitia usingizi unaweza ukazungumza na Mungu. Mungu anaweza akakuletea maono au vision. Tuchukue mfano wa Petro. Petro wakati alipolala mahali ambapo panatulia, Mungu alimshukishia kitambaa ambacho kimejaa wanyama tofauti tofauti. Hiyo ilikuwa ni maono. Jina la Bwana libarikiwe. Pia tunaweza tukapata maono wakati tunapokuwa na mawazo. Mawazo. Wakati unapokuwa na mawazo mazuri, lazima uandike, yanaweza yakakusaidia. Pia tunaweza tukapata maono wakati tunapopata picha dhahiri. Tunapokuwa na picha dhahiri au krokia picha, inaweza ikatupa maono mazuri. Tuchukue mfano wa Paulo katika Wakorinto wa pili sura yake ya 12 na vesi yake ya kwanza. Paulo anasema namna gani? Ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikia maono na mafunuo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anajitahidi kwamba lazima ahifadhi maono, lazima alinde maono, lazima achunge maono na mafunuo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika maono kuna nguvu za ajabu sana. Katika maono kuna nguvu. Wengi ambao waliokuwa na maono leo wako na nguvu. Leo hii wako wa bosi, leo hii wako wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Maono yapo ili kufunua kusudi la Mungu ndani ya mwanadamu. Tunapokuwa na maono, lazima yafunue kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati maono inapofunua kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu, ina maana kwamba tunategemea nani? Tunategemea Mungu. Wengine wanategemea tu ujuzi wao, wanategemea tu usomi wao. Sawa, sijakataa, lakini lazima tumtegemee nani? Tumtegemee Mungu. Maono hayana kazi kama hayatalifunua kusudi kuwepo kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mtu wa muhimu, lazima uwe mtu wa muhimu, watu wakutegemee wewe. Si kwamba unaishi kama uishi, unakaa kama ukae. Lazima watu wakutegemee wewe. Aliye na maono, lazima watu watakuwa tegemezi kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Na maono yanaweza kuleta njia nyingi sana, lakini njia mojawapo ya kwanza, inakupa hamu ya maisha, inakupa hamu ya maisha. Katika wanadamu kuna wengine wanakata tamaa, hawataki kuishi hapa duniani sababu hawana maono. Maana mtu mwenye na maono ni mtu mwenye na mayai. Unajua kuku inapokuwa na mayai, na kuambia ni kaka mkali sana, inalinda mayai yake isivunjike au mtu asisogelee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu aliye na maono anapenda aishi. Tuchukue mfano wa Musa. Musa alitoa wana wa Israeli wapi? Misri. Na Mungu alimwambia kwamba toa wana wa Israeli Misri uwapeleke katika nchi ya asali na maziwa. Na wakati alipofika jangwani, Mungu akamwambia kwamba wewe umepiga mwamba fimbo na au kuomba mwamba fimbo, hautafika katika nchi ya Kanaani. Musa alilia. Musa alilia ni kwa sababu ya nini? Musa alipenda maisha yake yaendelee ili afikishe wana wa Israeli wapi? Kanaani. Hauwezi kufanyikiwa kwenye maisha kama hauna hamu ya ndani ya kufanya kitu. Kwa hiyo hamu ya ndani itasababisha wewe uwe na hamu ya kufanya kitu. Tuchukue mfano. Kuna mtu anaweza kula chakula wakati anaposikia njaa, na kuna mtu anakula chakula wakati anaposikia hamu. Na mtu mwenye anakula chakula kwa sababu ya hamu, huyu anakula chakula vizuri na ladha yake yote na afya yake inaweza ikarudi vizuri. Mtu mwenye anakuwa na hamu ya maisha, hakika inaleta juhudi, atakuwa na juhudi, atakuwa na bidii ya kufanya kazi. Hataambiliwa kwamba mpaka aitwe, hataambiliwa kwamba asukumwe, hapana. Yeye atakuwa na juhudi kwa sababu iko na hamu ya ndani. Pia vile vile kutokujali kuchekwa, kutokujali kuchekwa. Wengine wanatumika kazi, alikuwa miguu wazi, alikuwa maskini wa ajabu, lakini polepole wanamcheka, wanamcheka, lakini yeye hajali kuchekwa. Leo hii wanakuwa watu wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Pia ni watu ambao hawajali vikwazo, ni watu ambao hawajali vikwazo. Endapo anaweza akawekewa vikwazo na serikali, anaweza kuwekewa vikwazo na kanisa na wanadamu, lakini yeye hajali, yeye anaendelea tu kufanya. Maana wengi katika maono. Na jambo la pili, inakupa nguvu ya kuvumilia. Unapokuwa na maono, lazima utakuwa na nguvu ya kuvumilia. Wale ambao walivumilia, naamini kwamba leo hii wanaanza kula maziwa na asali. Na wewe unayevumilia, mtumishi wa Mungu, naamini kwamba Mungu atakusaidia kabisa kabisa, kwa sababu wengi wanakata tamaa, wengi wanapenda waone na macho, Waone na macho. Kwa hiyo mtu aliye na maono, yeye hajali kuona na macho, wanapenda tu mafanikio, kufumba na kufumbua, wanapenda waone mafanikio, na hiyo sio vizuri. Lazima uvumilie na ujitoe, ujitoe kama dhabihu, ujitoe. Maana mtu anapojitoa, hakika wewe utavumilia na utaendelea kabisa, na mwisho utaona heri. Tunaposoma Waebrania sura yake ya 11 na vesi yake ya 27 inasema kwa imani. Kwa hiyo imani inaweza ikatusaidia zaidi kuwa na juhudi, kuwa na bidii ya kuendeleza maono yetu. Katika maono kuna aina za watu unaowahitaji. Katika maono lazima ushirikishe watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na maono lazima ushirikishe watu wengine. Uangalie mtu wa kwanza, watu wanaokuamini. Lazima utafute watu ambao wanaokuamini. Usitafute watu ambao watakata tamaa na wewe, watu wasiokuamini wewe. Lazima utafute watu wanaokuamini wewe. Unasimama hivi na wanakuamini wewe, unasema na wanakuamini wewe, unatenda na wanakuamini wewe. Tusome Samueli wa kwanza sura yake 22 na vesi yake ya 2, hapo itakusaidia. B, watu watakao kutambulisha, watu ambao watakutambulisha. Unasimama hivyo, anasema kwamba huyu ndio kiongozi wetu. Unasimama hivi, huyu ndio mwenye anasimamia mradi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu ambao watakutambulisha kwa watu wengine. Tuchukue mfano wa Yusufu. Yusufu ikiwa kwamba alijulikana, ni kwa sababu efe yenye alifanya ndani ya gereza, utabiri yenye alifanya ndani ya gereza ilisababisha yeye ajulikane wapi? Ajulikane kwa mfalme Farao. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile naposoma Mwanzo sura yake ya 41 na vesi yake ya 9 hadi 15. Matendo ya Mitume sura yake ya 9 na vesi ya 26 hadi 27. Wakati Sauli alipokwenda Yerusalemu aende kushirikiana na wanafunzi wengine au mitume wengine, mitume walimkimbia, mitume walimkataa, lakini Barnaba alisimama akaja kumutambulisha na akakubalika kupitia nani? Kupitia Barnaba. Jina la Bwana libarikiwe. Hata katika Yohana sura yake ya kwanza na vesi ya 15 hadi 17, Yohana Mbatizaji na yeye alitambulisha Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. C, watu watakao kutoa nje ya faraja yako. Tafuta watu ambao utaambatana watakutoa nje ya faraja. Mfano, usikaekae tu hapa Kakuma Kakuma miaka yote na unazeekea Kakuma. Hapana, lazima utafute watu ambao watakutoa hapa, unaenda Lodwar au unaenda Kitale au unaenda Eldoreti au unaenda wapi Nairobi. Unaenda kuona maendeleo ya watu wengine, unaenda kuona hekima ya watu wengine, unaenda kuona ujuzi ya watu wengine. Unajua katika ulimwengu huu kuna watu watatu. Kuna mtu tajiri na kuna mtu msomi na kuna mtu mwenye anatembea. Hawa watu wanaleta maendeleo zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Usizeeke tu hapa Kakuma tu Kakuma au Lodwar au Kitale. Hapana, nenda kuangalia. Na ikiwa kwamba kutakuwa uwezo wa kwenda katika nchi nyingine, nenda kuangalia nchi nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. D, watakao kusaidia. Katika hao watu watakao kusaidia, kuna watu ambao watakusaidia kwa muda, usikate tamaa. Kuna watu ambao utaanza na wao mradi, kufika njiani wanakutoroka, usikate tamaa. Pia kuna watu ambao utasonga na wao mbele mpaka mwisho wa nini? Mwisho wa maono yako. Na katika watu wao tafuta watu wa kiroho, watu ambao watakusaidia katika kiroho, wataanza kukuombea maono yako. Tuchukue mfano katika Mambo ya Nyakati sura yake ya 26. Tutaona mfano wa Mfalme Uzia. Mfalme Uzia alikuwa mwanasiasa kabisa mwenye mafanikio bora, sababu alikuwa chini ya Zakaria kuhani. Kuhani Zakaria alikuwa akimwombea, na ndio maana aliendelea na ufalme wake na maono yake yakaendelea. Na sisi tukishirikisha watu mbalimbali ambao wanaweza wakatusaidia katika njia ya kimwili na katika njia ya kiroho kabisa, maono yetu yanaweza kwenda vizuri, na hiyo inaweza kuwa nguzo muhimu sana katika utumishi wetu, na Mungu atubariki. Amen.